Yetu haitegemei tu mwelekeo wa kimkakati wa kisiasa na kiuchumi.
Dr. John Magufuli tutakumbuka kwa mengi, kwamba katika upande wetu sisi watu wa habari
Kuna historia pamoja inashirikishana na mizizi iliyooteshwa wakati wa mapambano ya mapinduzi.
amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake kusimamia masuala ya waandishi wa habari.
Leo kama jana, tunayo sababu za kuimarisha uhusiano wetu wa pande mbili kupitia uwiano wa undugu katika ngazi ya serikali na katika viwango vya watu viwili.
Vyombo vya habari vimekuwa vingi hivi sasa, kuna televisheni hizi za online na vitu kama hivyo, lakini vyote viko katika mstari mmoja. Kwa hivyo na sisi watu wa habari tunaona tumepoteza moja ya nguzo muhimu sana kwa maendeleo ya tasnia yetu hii.
Kwa kweli ushirikiano wetu unapita zaidi ya mfumo wa mipaka yetu.
Sasa sisi kama wanahabari tufanye nini ili kujenga
Kama matokeo ya msimamo huu, tunapamoja Tanzania na uongozi wake wa muda wote mfululizo katika mfumo wa kamati ya uchunguzi ya UNPW
Sisi tunachotakiwa hivi sasa kama waandishi wa habari ni kujifunza kufanya kazi zetu kwa weledi zaidi, kwa sababu tasnia yetu hii kwa upande mwingine ilikuwa inavamiwa na watu ambao hawana ule ujuzi wa kazi hiyo, lakini kwa sababu kama kazi zetu za utangazaji, mtu anajua kusema, basi anajiona kwamba yeye tayari ni mtangazaji.
imetekeleza majukumu muhimu katika bara la Afrika, hasa katika utangazaji Umoja wa Afrika. Wakati wa siasa tunakumbuka jukumu la Tanzania katika mapambano ya ukombozi wa watu wa kusini mwa Afrika nchini Msumbiji, Angola, Libya, Zimbabwe na pia dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika
Wajiendeleze kwa elimu wale ambao wanajiona kiwango chao cha elimu hakiko sawa sawa, wajiendeleze kwa elimu, wafanye kazi zao kwa ustadi zaidi, na hakika tutapiga hatua, tutakuwa na kizazi kingine kizuri kama tulivyokuwa sisi wakati ule wa kizazi kile ambacho watu wengi walipenda kutusikia, watu wengi walipenda kusoma magazeti kwa uandishi bora, kwa utangazaji bora na vitu kama hivyo.
Tanzania ilikuwa moja ya nchi zilizosaidia sana kutunga nchi za mstari wa mbele harakati za kipekee za kukomboa kusini mwa Afrika
Sasa usia wako kwa rais mpya sasa Mama Samia Suluhu ni upi, awafanye nini waandishi wa habari?
Kwa kweli awe karibu nao, awe karibu na waandishi wa habari, na Mama Samia ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa karibu na watu wa habari.
ambazo zilisababisha kuzaliwa kwa SADC yetu ya leo isiyo.
Kwa hiyo na matumaini makubwa kwamba kwa kuwa katika nafasi hiyo atakuwa zaidi karibu na watu wa habari kutatua matatizo ya watu wa habari, ili kazi zetu ziwe rahisi zaidi.
Rais Magufuli kama mwenyekiti wa SADC ilitumika wadhifa wake bila makosa na kwa uhodari. Alisimamia ukaribishaji
Naitwa John Joseph.
Namibia chairperson of SADC na kama mwenyekiti wa SADC.
Kifo cha Rais Magufuli kimetuachia pengo kubwa sana sisi vijana, kwa sababu ni mmoja kati ya marais wachache ambao walidhamiria kuwa empower vijana, na tayari Mheshimiwa Dr.
And at the same time, Namibia was meeting Tanzania. The first time Namibia led some air something and Tanzania followed.
John Pombe Magufuli alianza kwa spidi kubwa kuwawezesha vijana ili wafikishe ndoto zao na wafikie katika level za kimataifa na level za kujitegemea.
And we are proud of that, not the first time. And when
Kwa kipindi chote cha utawala wa Dr.
His Excellency President Magufuli came to Namibia, when he came the chair, I had the honor to take him to our meeting, but his company, his boss.
John Pombe Magufuli aliamini mafanikio katika vijana, aliamini mafanikio ya nchi kupitia nguvu mpya ya vijana. Mara kwa mara katika ziara zake amekuwa akizungumza kwamba vijana ndio nguvu ya taifa, na kweli ameishi falsafa hiyo kwa vitendo, na mimi mwenyewe ni mmoja kati ya wanufaika ambao walipitiwa na huo upepo wa kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli majukumu yake.
And he showed that he's a man who has energy, who has determination, who has speed, but he has one thing he does not have, is time. Time to waste. That was not part of his thing.
Kwa hiyo moja kati ya vitu vikubwa ambavyo amefanya Mheshimiwa Magufuli ambavyo kama vijana tutavikumbuka ni kuacha alama kubwa kwa vijana.
When we went there, they wanted to put up a show. This is how things are done, how they are packed, how they are processed.
Ingawa hatumlaumu Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa zawadi, ametuachia pengo kubwa sisi kama vijana.
The whole my head and said, Vice President, let's go and see how things are done.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.